Huu ni mji mdogo ulioko kusini mashariki mwa China, lakini una watu 17.4 kutoka nchi mbalimbali duniani wanaoishi hapa. Hapa unaweza kununua bidhaa kutoka nchi mbalimbali duniani na bidhaa zilizotengenezwa nchini China pia zinauzwa kwa nchi za nje. Mji huu ni Yiwu. Sasa niko hapa Yiwu ili kujua kwa nini mji huo unaweza kuwa daraja la kimataifa la biashara ya bidhaa ndogo ndogo. Ujambo Tony.
Na furaha sana kukaribisha katika eneo hili la Yiwu.
Ili kutafuta majibu, nilimpata rafiki yangu kutoka nchini Kenya, Bwana Tony, ambaye ameishi hapa kwa miaka 10. Binafsi ningependa kununua zawadi. Nikirejea nyumbani mke wangu asianze kununa, umeenda China alafu ukarejea hivyo. Unaweza niongoza pengine nikaweza kununua kitu?
Bila shaka,
Haya, basi twende.
naam, nashukuru. Tuelekee moja kwa moja.
Haya basi.
Naam. Kama unavyotizama, eneo hili ni eneo la kwanza, District 1. Vifaa vinavyopatikana katika eneo hili ni vifaa kama vile vipuli, vifaa vya mapambo vya wanawake, hereni na vile vile kama vile toys za watoto, vifaa vya kuchezea vya watoto. Hili ni eneo la pili. Basi bidhaa za hapa Yiwu ni bidhaa ambazo ziko na bei nafuu zaidi, bei ya chini mno. Ningependa nikupe challenge moja. Ukiwa na yuan yako 100 unaweza ukanunulia familia mzima kila moja zawadi yake kwa yuani 100.
Haya. Yuan 100 tu.
Yuani 100.
Haya, twende basi tuone.
Twende tukajionee. Hello, ni hao. Ni hao.
也有一个多的，给你一个也可以的，非常。
Huku twalipa na simu kama vile mfumo wa M-Pesa lakini wa kisasa kidogo.
Baba. Ishi.
Basi vipi Bwana Martin, pengine wahisi una uchovu?
Hamna uchovu kwa sababu nimeweza kuvuna zawadi nyingi zaidi kuliko nilivyotarajia. Kwa kweli kwa yuan karibu 120 tu niko na zawadi ya mke wangu, hii hapa, nyingine hii hapa, hizi zote hapa ni za watoto. Kwa hivyo watakuwa na kila sababu ya kutabasamu,
Kila mmoja ana zawadi yake zaidi ya moja, zaidi ya moja.
hakuna mtu atanichukia, najua watakuwa wanafurahia zaidi. Na mji wa Yiwu kwa kweli nimeamini kwamba ni kitovu cha bidhaa ndogo ndogo ambazo zinavutia.
Kabisa, kitovu cha biashara duniani.
Kitovu, nakwambia, kitovu cha biashara duniani. Licha ya biashara ya rejareja, soko hilo linafanya haswa mauzo ya jumla. Hapa kuna aina milioni 2.1 za bidhaa na unaweza kupata chochote unachotaka.
Hello, friend, how are you?
J-Star. Hey, hello boss.
How are you?
Hello, nice to see you.
Nice to see you.
Nice to see you.
Yes, welcome, welcome. This is my shop.
Okay.
Yeah, I have many plastic designs. My main show is just plastic daily use.
And I can see this one is so popular in my home country, the lunchbox.
Yes, yes, yes. Yes, in your country, they like these designs. I have many customers from your country.
Why do you think could be the main reasons Africans love products from Yiwu?
First of all, you say you have many, many shops. We try to make a cheaper price and make a good quality.
Yes, yes, cheaper price. Yes, yes.
We want a repeat order, not a one-time business.
Yes, yes.
Yiwu the logistics is well developed, like Yiwu port, railway port, so it's easy to deliver to your country.
Yes, yes. Yes, yes.
Don't worry about that. Just come, choose what you like.
Okay.
Yes.
Ni wapi tunaweza kupata bidhaa zinazoagizwa kutoka nje?
Bidhaa hizo zinapatikana katika eneo la tano kule, pengine tunaweza tukaendanisha ukaweza kujionea.
Hello, 你好How are you?
Hello, hey, boss. Hello, hello. This I think from Kenya or from Ethiopia.
Yes, you are right.
Kenya. Oh, Kenya. You know Swahili name for this? Swahili Twiga.
Yes, yes.
Twiga, Twiga, okay.
Twiga. Yes.
Chinese, how is it called?
长颈鹿，长颈鹿。
Chanjinglu. Chanjinglu.
Yes, this is from Ethiopia.
Ethiopia.
Yes.
Oh, Robusta coffee.
Arabica.
That's the thing. Of all the things that you import from Africa, what do Chinese like most?
I think Africa, the coffee, fruit, and also is a small culture wood.
Oh,
Because oh,
Yeah.
culture wood.
craft work.
I know last year, the EU to Africa, Africa to EU, import and export total about 120 billion.
Ew. Yes. Mm-hmm.
So big money.
Big money.
Yes.
Mm. From today, I'll ensure that you come to Kenya, not just Ethiopia.
Okay, I will come in.
Kenya is just next to Ethiopia.
To visit Kenya.
Yes.
Next time I want to import Kenya coffee beans in my factory to roast.
Okay. Okay. Okay.
That time welcome to my factory to drink coffee.
Yes. Yes, yes.
Yes.
I will come. Thank you so much thank you for welcoming me to your shop.
Okay, you're welcome. Okay.
Much appreciated. Takule.
12345 12345 12345 12345.
Ninapotembelea, ninavutiwa na bosi mwanamke anayevaa nguo maalum.
Hello.
How are you? You look so gorgeous.
Oh, these our Chinese traditional clothes.
And when I came, you were busy saying, something here? What are you doing?
Make about 36 languages videos.
Do you know all those languages?
I only know English.
So you don't know. So how do you communicate in the 36 languages?
Use AI.
So you're doing, blah, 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 blah. Can you show me? Yeah.
Yeah, you can have a try.
E R san su U, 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 E R san su U. I've become a Chinese marketer. If you are just doubting me, I'm going to hit the world.
Okay, already here. Then we translate into 36 different languages with 10 minutes.
Okay.
We have a look at this one. Arabic.
This?
Oh, Arabic.
Yeah.
Wow. So I know Arabic. I know Arabic.
Yeah.
Today
And here you French.
is Hindi, Korean.
Yeah, and this. Yeah.
At the power of AI.
Yeah. You can speak more languages.
All more languages, because I was wondering.
Yeah.
Anaitwa Fu Jiangyan. Amesema soko la kimataifa la EU lina wafanyabiashara 23,000 wanaotumia teknolojia ya AI ili kuongeza ufanisi wa biashara zao. Hali ambayo inanishangaza sana ni kwamba hata idadi hiyo ya watu imezidi ile ya baadhi ya wilaya nchini Kenya. Nimeitambua kuwa ikiwa kitovu cha bidhaa ndogondogo duniani, EU si kama tu ina aina nyingi za bidhaa na bei rahisi, bali pia ni sehemu inayotumia kwa kiasi kikubwa teknolojia mpya. Hata hivyo, bidhaa hapa zinahitaji njia za kusafirishwa kwa nchi mbalimbali. Sasa naenda kutembelea bandari kavu iliyotajwa na Bwana Zhang.
像我们所在的这个区块呢，是我们的仓储区，左手边我们有这个8万方的仓库啊，那么在我们这个右手边，我们是我们的一个堆存区的堆场啊，那么这里堆放的都是空箱，空箱运到在这里，便于企业的一个就近提箱。
Pengine kama unaweza tueleza mchakato wa usafiri, kwa kweli uzalishaji, mchakato wa uzalishaji hadi usafirishaji wa bidhaa hizi katika nchi mbalimbali unaendaje hapa nchini China?
我们呢就是工厂生产完这个国外的订单啊，以后它的货会发送到我这里的仓库进行一个存储拼箱。那么等这个客户有发运计划了以后，那么向这个船公司进行一个订仓，他把箱子拉到仓库门口进行装箱，装完以后，那么我们向海关进行申报，海关放行了以后，我们会到达我们的铁路的发运区，有走我们的中欧班列，有走义乌到宁波的铁路海铁联运，也有一部分走公路，货物呢可以发往全世界各国。
Sera na huduma bora, bidhaa zozote zinazohitajika, mitandao kamili ya uchukuzi, teknolojia ya kisasa. Nafikiri sasa nimejua sababu ya Yiwu kuwa daraja la kimataifa la biashara ya bidhaa ndogo ndogo. Licha ya biashara, wafanya biashara wageni wa Yiwu wanaishi maisha namna gani? Tony ananialika kutembelea shule yake.
吃药，吃药，按时吃药。
Hapa ni mtaa wa Jimingshan, pia unajulikana kama mtaa wa Umoja wa Mataifa. Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, hapa kuna madarasa ya lugha ya Kichina kwa wafanyabiashara wageni. Sasa niko hapa, nataka kujifunza Kichina pia.
Kwa hivyo ningependa pia nikueleze na nikujulishe kuhusu eneo hili la Jimingshan Community Center, kile what entails here na yale mambo ambayo yako hapa. Pengine hapa unaweza ukatizama hapa mahali huwa pamejumuisha watu kadhaa. Hapa basi hii tunayo kama service center ya kushughulika na masuala mbalimbali. Pengine pia ningependa kesho kama utapata nafasi, pengine waweza tukajumuika pamoja na ukaja, kutakuwa na activity ya kucheza ule mchezo wa ping pong, table tennis kwa Kiswahili.
Table tennis Kiingereza.
Basi waweza ukaja.
Haya, nitakuja kesho. Madarasa ya bure ya Kichina yameondoa kikwazo cha mawasiliano kwa wafanyabiashara wageni mjini Yiwu. Mbali na hayo, shughuli nyingine kwenye mtaa huo zimewafanya wazoee na kupapenda hapa na kuishi hapa kama nyumbani kwao. Kila siku wanaishi maisha ya furaha. Huyo ameshinda.
Sasa pengine ungependelea kujaribu kucheza
Tunaweza jaribu.
这两个点一下嘛。
wako.
哎，来打一下比赛嘛，你们两个，要不要就打11个球？
Sika sema chezea 11 points.
对。
10-7. Oh, 11.
Nafikiri sasa pia nimegundua sababu ya wafanyabiashara wageni wengi kuchagua kukaa hapa. Mji wa Yiwu umetoa jibu la Kichina la utandawazi duniani. Katika safari hii niligundua sababu ya Yiwu kuwa daraja la kimataifa la biashara. Hapa kuna hisia nyeti zaidi kwa biashara duniani. Hapa kuna mtandao wa uchukuzi wenye usahihi mkubwa kama mishipa ya damu ya binadamu. Hapa pia kuna hisia za kibinadamu zinazovuka mipaka ya kitaifa. Mji wa Yiwu umefuma mtandao wa biashara unaounganisha nchi 230 kwa kupitia maduka yake mengi madogo yenye mita 10 za mraba na njia za reli na meli za mizigo. Licha ya kuwa duka kubwa la kimataifa, mji huo pia unafanya utandawazi kuwa na uhai. Hapa biashara pia ni daraja la kuunganisha mioyo ya watu.